Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninachowaomba ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tujitathmini mahali tulikotoka, tutambue mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Nchi yetu ikiwemo Zanzibar tumepitia katika mlolongo mkubwa. Ninakumbuka katika miaka ya nyuma amani ilitetereka kidogo katika kisiwa hiki. Ilifikia mahali watu wanaweka vinyesi mpaka kwenye maji ya kunywa. Inawezekana wengine mmeshasahau, lakini hayo ndiyo maisha tuliyapitia. Katika hali ya namna hiyo pasingeweza kufanyika uwekezaji kama huu. Leo tungekuta kuta hizi zote zimepakwa vinyesi. Inawezekana hata hoteli hii ingekuwa inanuka vinyesi. Haya hayakutokea kwa sababu ya uongozi imara wa serikali iliyopo madarakani. Ninachowaomba ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuitunze amani yetu. Tuitunze sana amani yetu. Palipo na amani kila kitu kinawezekana. Palipo na amani utafanya uwekezaji kama huu wa Wazee Bakhresa na ukafanikiwa. Palipo na amani utapata watalii wengi watakao kuletea fedha. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri hapa amezungumza kwenye miaka ya 2010 watalii walikuwa 130,000 na kitu mpaka 150,000. Leo watalii wanaoingia katika nchi hii hapa Zanzibar tu ni 520,000 na wanaongezeka. Na ndiyo maana midege mnaiona inatua kila siku. Wanatoka kwao wanakuja hapa. Wanakuja hapa kwa sababu hapa pana amani. Ataenda kuogelea, atakwenda kucheza, atakula chakula kizuri, pana amani. Na inawezekana akatafuta mchumba mzuri au mshikaji akaondoka kwa amani yake. Kwa hiyo tuitunze amani. Kamwe tusirudie kurudi katika enzi ambapo amani ilishindwa kupatikana. Hilo ndio ombi langu la kwanza. Lakini niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama. Na bahati nzuri wote wako hapa wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya Tanzania, General Mabeo. Naomba usimame tu wakuone. Na viongozi wa vyombo wote walioko hapa. Najua kuna IGP, kuna TC, kuna magereza, kuna nani. Walivyoweza kusimamia amani ya nchi hii. Ukiona mahali kuna amani, kuna watu hawalali. Kwa sababu wale ambao wangependa nchi hii isiwe na amani wapo, na vibaraka wapo, na vibaraka hawaishi. Walikuwepo hata enzi za mitume. Hata Mungu aliumba malaika, lakini wengine waligoma wakawa kama wanataka wawe kama yeye, akawafukuza ndio wakawa mashetani. Kwa hiyo vibaraka wataendelea kuwepo. Na saa nyingine mnaweza mkafanya uchaguzi ukamalizika, mwingine akawa anazungumza nitaapishwa tu, msubiri nitakuja kuapishwa. Tanzania oye! Tanzania oye! Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote, wa vyama vyote, tunahitaji maendeleo, tunahitaji utulivu, tunahitaji kujenga uchumi wa nchi yetu. Kalisimamieni hili, uwe CUF, uwe ACT, uwe CCM, Uwe hata huna chama, maendeleo hayana chama. Tukalizingatie hili katika mustakabali wa taifa letu. Tunahitaji amani na kila mmoja aitunze amani yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na ndiyo maana navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa inayofanya. Lakini la tatu, bila uoga, bila kumumunya maneno, nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama kinachojua mwelekeo, chama kinachopenda maendeleo, kwa sababu utekelezaji wa wawekezaji hawa unatokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri, uzuri wa chama hiki cha Mapinduzi, sikuja kufanya kampeni, lakini ukweli lazima niuzungumze, kinatekeleza yale yenye manufaa kwa Watanzania wote bila kubagua vyama. Na ndiyo maana watakao kuja hapa si wana CCM tu kulala. Watakao kuja kwenye hoteli hii, hata wale ambao hawana chama watakuja hapa. Hata wapinzani wetu wa chama hiki watakuja hapa. Wanaokuja kufunga ndoa watakuja hapa. Wanaokuja kutafuta wachumba watakuja hapa. Lakini hata majizi na majambazi yatakuja hapa. Kwa hiyo kikubwa ni waombe ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wa hoteli hii, mzingatie amani na utulivu wa hapa. Hoteli hii nimeifungua na ina heshima kubwa, lakini isije likawa lango la watu kufanya biashara mbaya, ikiwemo biashara ya madawa ya kulevya. Itapoteza heshima ya hoteli hii. Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia wakati tunafanya operation ya kazi, lazima mambo ya ovyo ovyo yatakayoliharibia heshima taifa letu yasifanyike katika maeneo yetu. Si Tanzania bara wala si Tanzania visiwani. Na ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kuongeza nguvu ili maeneo yetu ya Tanzania yasiwe lango la biashara za ovyo. Biashara za ovyo zinaharibu vijana wetu. Biashara za ovyo zinachelewesha maendeleo. Biashara za ovyo zinawachelewesha watu kufanya biashara zilizo halali. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kwamba nimefurahi sana hoteli hii, na hata maelezo yake yalivyokuwa yanatolewa ni kwamba imezingatia masuala ya mazingira. Ni hoteli yenye heshima, na nimwombe Mzee Bakhresa aendelee kujenga hoteli za namna hii nyingi na nyingi zaidi. Ajenge kila mahali, akipata Pemba kule ajenge, akitaka bara huko ajenge, ajenge kila mahali kwa sababu haya ndiyo maendeleo. Lakini awalete pia wawekezaji wengine ambao yeye anawafahamu, ambao ni waaminifu kama yeye, ambao ni wavumilivu kama yeye, waje wafanye investment katika nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi salama. Na nataka niwahakikishie wawekezaji, tutaendelea kulinda usalama wa wawekezaji na Watanzania wote bila kusita na bila kuchelewa. Na yoyote atakayejaribu kuchezea usalama wa Watanzania atakuwa amechezea mahali pabaya sana. Tunataka nchi yetu iendelee kuwa nchi yenye neema, nchi ambayo Watanzania wote wanapenda kupakimbilia. Na kwa kweli, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, katika hizi siku chache tangu nije kwenye mwezi wa mwaka 2017 nafikiri au 16, maendeleo niliyoyaona katika kipindi kifupi hiki ni makubwa sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.